Kuhusu wewe na kazi zako na ukimya wako, nini kilichokusababisha mpaka ukakaa kimya? Na
Sasa hivi siko kimya, narudia tena, nimerudi kwenye game na hiyo ndio ipatikane, iwe the head of the topic. Jolie arudi tena, nimerudi, siko kimya. I would like ningeenda kwenye interview siongelee kwa sababu gani nipo kimya, sijui nini. Nimetoa kazi mbili kwa pamoja na zote zinapatikana YouTube, na nilipanga, target yangu ilikuwa kwa mwaka nitoe kazi mbili na nimetimiza hilo lengo. Labda ukimya wangu ni kukosekana kwa videos tu, video zake hazipo na audio bila video. Lakini kipindi kile nimesema naacha muziki, nilikuwa nasema kwamba kwa mwaka nitatoa kazi mbili, na hicho ni kitu ambacho nimekitimiza
katika una mpango wa kuandaa EP au album?
kabisa, kwa sababu sasa hivi niko na producers, niko na studio, ni kitu ambacho nimekipanga. Tutaenda na maproducer Mvomero, tutafanya meeting kule, tutafanya maeneo ya kupumzika, wanaita nini hiyo, kwa ajili ya kuandaa album. Kwa hiyo nitaondoka nao, tutatoka Dar, tutaenda Morogoro, tutaandaa albamu ya nyimbo 8 na tutafanya hadi kabisa na shows, na itakuwa very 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 high kwa ajili yetu.
EP. Katika hii uandaaji labda unaosema wa EP na album, ni wasanii gani ambao unatarajia kuwashirikisha katika nyimbo yako ambako hii ni comeback yako?
Kwanza tutaimba na producer mmoja, kama sio Aba Pomeka, kama sio Pomeka, maproducer wapo wengi wanaoimba. Hiyo ni target yangu ya kwanza. Ya pili, katika wasanii nitapendelea kuimba na Jay Melody, Mario, Nini wa Mitego, mwingine au tu Nandy, yes, na Dama Wasama kwenye albamu.
Ushirikiano wa wasanii na wewe unauonaje? Upo ushirikiano?
Kwa sasa hivi hakuna ushirikiano kwa sababu watu wengi, wasanii wengi wapo busy na kazi zao, lakini nitautafuta kwa ukaribu ili mradi tuweze kurudi na kuanzisha kazi upya.
Na katika huo ukaribu ambao utauanzisha na wasanii ambao utakufanya nao kazi, je, unafikiria ni watakukaribisha kwa mikono miwili au itakuwaje?
Watanikaribisha kwa mikono miwili kwa sababu wao ndio walianza kuniomba kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo kwa upande wangu itakuwa ni rahisi.
Na wewe umejiandaaje?
Vizuri, nakwambia scales zipo, kina Melissa najua tunaelewana, tuko ni mambo ya scales na nini uimbaji. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri.
Na katika huo uandaaji, na maana Rooftop ndio watakuwa wako chini ya
Wakipendezwa watakuwa chini yao, chini yangu, na mimi nitakuwa chini yao. Tuko pamoja, tuko vizuri.
kwa mtakuwa mtashirikiana kwenye kuandaa.
Kwa Dar hii tutashirikiana. Ila kwa Morogoro kwenye kutengeneza album na kuandaa album sidhani kama tutakuwa pamoja.
Kwa nini?
Kwa sababu itakuwa ni swala la maproducer na mwimbaji na waimbaji. Yes, mameneja atakuwa out of the topic, out of the matter.
Sasa hivi hati miliki zote za kwako ni wewe mwenyewe unashikilia au kuna mtu ambaye anashikilia?
Hatimiliki wanazo wazazi wangu kwa sasa hivi, kama safari zangu za kwenda maeneo tofauti tofauti wako nazo wazazi, niko nazo mwenyewe.
Kwa hiyo familia kama familia ndio sasa hivi kila kitu nasimamia.
Yes, familia ndio kila kitu kinachonisimamia kwa sasa hivi na siku zote. Na namshukuru sana baba yangu Edward, Pastor Edward, kwa kuwa pamoja na mimi, na hiyo ndio maana yangu ya mimi kufika hapa.
Baba ni pastor, wewe unafanya mziki wa tofauti, hapo imekaaje?
Hisia za mahusiano hata hazihusiani na mambo ya dini. Hautaki hata niulize ulikuwa wapi. Hiyo hisia tukishaisikiza hata pastor anaweza akakuelewa uko unaongelea nini. Lakini kwa ni touch, nishike, sijui nipapase, ni vitu sijawahi kuviimba.
Maandishi yako au tuseme utangaji wako ni unakuwa ni wa tofauti sana.
Yes, Ibra Nation ni mtu mzuri kwa upande wangu. Nyimbo zangu ameandika Ibra Nation, Shika Simu, Bado Mapema, Haimaanishi, Uoga na Sina ameandika Jay Melody. Ni Wewe ameandika Country Boy. Wapo wengi mbona nanipendaga, ni wewe tu ameandika Country Boy. Na Tuishi Nao ameandika Ibra Nation. Mwimbaji wangu mkubwa sana ananiandikia nyimbo ni Ibra Nation.
Ndiye anayekuandikia.
Yes.
Neno lako kwa washabiki ambao wanakuangalia sasa hivi.
Nawapenda sana na Bado niko, labda watanishauri kwenye comments kuna kitu gani natakiwa niongeze. Kwa sasa hivi nawasikiliza kwenye hii interview. Niko nawasikiliza, kuna maoni na ushauri, niko tayari kuyafanyia kazi.
Umeachia audio moja sasa hivi ambayo ni wewe.
Mbili, ni wewe na hapo zamani.
Mbili.
Hapo zamani sikuelewa mahusiano, niliumia nikalia kimya kimya, mbona hali dhalili, la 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 la, hivyo.
Unajua kuimba kiukweli. Okay.
Asanteni, asante sana.
So tutegemee show, tutegemee kwanza zinapatikana kwenye nini hizo
Baada ya album Boomplay na ngoma sana sana.
Boomplay na ngoma?
Yes, na Shazam napatikana iTunes.
Wasanii wengi sasa hivi wamepata fursa ya mama ya kwenda kupata mikopo. Wewe unaonaje hii fursa? Na ushai
Sikufuatilia mikopo na kwenda studio wapi na wapi, lakini nitaenda kuangalia kitu gani kinaendelea. Tena vitu vyote vinavyoendelea ni sikukopa, sikufanya chochote. Kwa hiyo kama wamepata fursa, na mimi nitaenda nikafuatilia kitu gani kinavyoendelea, ili mradi katika safari ya wakubwa na mimi niwepo.
tuzo za TMA unaziongeleaje wewe kama wewe?
Ndio hizo za BASATA.
Yes.
Ni tuzo nzuri, hata Moshi Radio walinipigia akaniuliza, nikasema ni tuzo nzuri, na kuna wasanii wengine walisema hawataki kuwekwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningefurahi kuwekwa. Kwa hiyo I think next time, lakini naziona ni tuzo nzuri,
Na zinatendea haki kabisa kwenye upande wa
zinatendea haki, na I hope siku ya kupokea tuzo nitaenda kuperform inshallah, Mungu akipenda. Sijui mnasimamia nini?